Visa vimekuwa ni vingi sana, visa ambavyo vinapata kuripotiwa, ambapo unasikia kuwa kama ndio sehemu tofauti, mtoto amepigwa mara kidogo makalio yameharibika, hata hawezi tembea. Mwingine ametolewa kama ndio uzazi pale kwa sababu ya kupigwa. Makosa yakuwa ni makosa madogo madogo, nguo amepoteza nguo, unampiga mtoto ya
Mtoto anapigwa yani kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Mtoto juzi juzi ameenda pale kuripoti wa uniform yake imepotea, akapigwa viboko 107.
Uniform. 107, surely.
Sijui mtoto wa 9 years ama ilikuwa
9 years old, grade 4 child, 9 years old, Munai.
Huyo mwalimu nataka kuniambia ako normal?
Mimi sijui what is happening. Imagine 107 canes. Haya, leo Munai, maeneo tu hapa tena ya Nyamira tena, maeneo ya Nyabisia Secondary School. Walichapa pale kijana. Walimchapa kumchapa na kumkanyaga proper, walikuwa wamemfunga tikwe pole, ili asisonge songe wakimgonga gonga. Walipogundua ni walimu kadhaa, principal hakuwa anajua, ni walimu kadhaa na watchman pale wa shuleni.
Watchman pia?
Yes. Wakamvunja kumvunja proper kwa sababu alikuwa amejaribu kuiba mtihani wa kitu kama kile. Akatandikwa kabisa. Sasa hivi wanasema kuwa ule uzazi wake ni kama utatolewa.
Hao wanafaa washikwe wote.
Wamuumiza na wote wametoroka, hawajapatikana.
Hao ni wajinga kabisa.
Yaani ni jambo
Watchman anaingilia mambo gani ya kudiscipline mtoto na yeye anafaa kuchunga gate huko?
Mtoto wa shule.
Hao ni watu wanafaa washikwe kwanza, wachukuliwe, wafunguliwe mashtaka.
It is just so sad.
Sababu ya copy tu.
Mimi sijui uko Kisii.
Mimi nimekopi miaka ngapi? So ningeshikwa ningefanywa hivyo. Hiyo kitu inaniuma sana.
Yeah, I know.
Kukopi tu mtihani.
Imagine, Munai.
Ai.
Na bado pia kule Bitundugusu Primary School. Maeneo pia ya Kitutu Masaba pale Nyamira County. Ilikuwa bado ni vile vile. Mtoto wa primary pia akagongwa kugongwa kabisa, akaweza kufura pale sehemu zake za siri.
Sasa angalia hii mambo gani?
Kutokana na kiboko tu.
Unapeleka mtoto wako pahali safe ama unampeleka kichinjio?
Hebu mtuambie shida ni gani? And by the way, I have nothing against teachers. Mimi mtoto wa walimu wawili.
Ah, walimu pia wakwe Wakwe wanaangalia unaingia kwa class ukiwa aje.
Sijui kunaenda aje.
Unajua kuna mwingine anapitianga pale ndiye anaingia shule.
That's true.
Anapita anapiga glasi zake mbili za chang'aa ndio ameelekea shule. Sasa
Ama mwingine ako na stress za nyumbani pia, anakuja na mwagia Hebu mtumie kupitia njia ya simu.
Yes, anapelekea, hiyo ni mbaya sana.
Mbona wadhani kuwa kunaongezeka visa vya walimu kuwapiga watoto? Mwanzo wanawapiga, wengine wanawapiga hata kupita kiasi.